Okay, tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around. Mambo vipi mtazamaji wa channel hizi pendo kabisa ya Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sana Sport kukupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100% ndiyo kazi yetu. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko wa Mbira now Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike na comment. Hapa tutakuwa mjanja kila siku ili kupata habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Sasa ebana, nadhani na tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Yanga Sports Club ambayo ilichezeka mitaa kule Singida. Ndivyo ambavyo furaha imekuwa kubwa, ambapo wana wa Jangwani, kwa maana anazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1995, anazungumzia Yanga Sports Club ambayo sasa hivi ina magoli mawili huku Dodoma Jiji wakiwa na goli 0 kabisa. Magoli yote yameshindaniwa of course na Fiston Kalala Mayele, yule yule mshindani mdedi kweli kweli katika hatua hapa na pale, kisha kwamba ameleta magoli ambayo ni ya mapema mapema. Tushakwisha kushuhudia kocha mkuu Nasib Nabi amechekelea kweli kweli, ambapo wanarudi katika ile hatua kwamba katika msimamo wa ligi bado wanashika namba moja. Wa kwanza ni Yanga Sports Club, wa pili ni Azam FC, watatu ni Simba Sports Club. Sasa tunaona kabisa wazi kwamba Yanga bado anashika katika msimamo wa ligi. Mambo ni makubwa kweli kweli. Sasa mbali na hapo, na hizo ni propaganda za hapa na pale. Nadhani mnamfahamu msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Hapa namzungumzia original Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amezidi sana kupiga mwingi sana katika hatua hapa na pale, katika swala nzima la kimpira wa Tanzania ama mpira wa nje ya Tanzania. Yeye amezidi sana kupiga mwingi sana. Nadhani ndivyo ambavyo naona picha inavyopita hapo katika skrini yako, iwe simu ya smartphone au laptop au kompyuta au kifaa chochote ambacho kinaashiria internet kwa swala zima la kucheki YouTube ya Rich Sports. Sambamba kabisa tuko na Sana Sport, na ndivyo ambavyo namuona akishangilia kweli kweli akiangalia ile mechi ambayo ya kukata na shoka ambayo ni Dodoma Jiji dhidi ya Yanga Sports Club, kama ndivyo ambavyo unajionea, ambapo wameshakwisha kushindania na furaha imekuwa kubwa kwake, amefurahi the way mambo anavyozidi ku happen this time around. Ndivyo ambavyo hiyo video unaiona, ambapo hiyo video imeambatanishwa kabisa na ujio wa furaha yake kabisa. Ni furaha gani ambayo nataka kuijua? Sasa hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko wa Mbele Now Screen Protector right now yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around. Bwana, furaha kubwa sana imetufikia hapa studioni na ikufikie wewe kama mwanakandanda bwana, rasmi kabisa barua kutoka TFF imetua katika ardhi ya kwake kule mitaa Masaki jijini Dar es Salaam Tanzania, kwa Haji Sunday Manara aka Bugatti. Bana, Bugatti ameshakwisha kusamehewa. Bana, as soon as possible atarejea katika ofisi zake ambazo zipo Jangwani jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Yanga Sports Club. Ameenda kusimama kama msemaji wa klabu na bado anazidi kuwa msemaji ambaye ni mmoja kati ya msemaji mkongwe kweli kweli katika soka la hapa Tanzania. Ukizungumzia washawishi ambao wana ushawishi mkubwa katika soka la Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ama duniani kiujumla, basi ukosi kumweka namba moja kabisa hapa. Namzungumzia Haji Sunday Manara. Amezidi sana kupiga mwingi katika swala zima la kimichezo, hiyo ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Bana, nikurudishe nyuma kidogo, issue case yake ilikuwaje na ikapelekea ugomvi mkubwa na rais wa TFF, shirikisho la mpira Tanzania, namzungumzia Wallace Karia. Bana, ilikuwa hivi bana, katika uwanja Coast, I mean wa CCM Kirumba, of course ilikuwa jijini Arusha, ambapo ilikuwa ni ugomvi mkubwa kweli kweli kati ya Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu nzima ya Yanga na rais wa TFF, anamzungumzia Wallace Karia. Bana, ilikuwa ni issue ya mechi kati ya Coastal Union na Yanga Sports Club ambapo ugomvi kwa mkubwa na kushana maneno, ikisemekana wazi kwamba Haji Sunday Manara amemrushia neno zito kwa kweli rais wa TFF, ambapo rais wa TFF akupendezwa na hilo swala akasema kwamba nanukuu, Manara alimwambia rais wa TFF akasema kwamba wewe uniwezi kwa chochote kitu wala kwa kila kitu. Bana, hilo swala likawa limezungumzwa na kutake over, lakini pia rais mwenye busara wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi, Busara yake akamchukua msemaji wake wa klabu nzima ya Yanga, tunamzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, akijichukua moja kwa moja na kuelekea anapoishi rais wa Yanga ama rais wa TFF, anamzungumzia Wallace Karia, na kwenda kuomba msamaha. Sasa akawasamea na issue ikawa imeshakwisha kutamatisha, ambapo akarejea kuwa huru kabisa. Sasa bwana, kamati ya maadili, nazungumzia swala zima la nidhamu, wakajaribu kutoa hukumu nzito kweli kweli kwa msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, wakampa adhabu nzito kweli kweli. Watu wengi walitahamaki bana, swala hili limezua gumzo na take over. Kasemekana wazi kwamba amefungiwa miaka 2, nisikize kwa makini, akapewa faini ya shilingi milioni 20. Swala hili likawa limezua gumzo. Kwake milioni 20 ni kitu cha kawaida kabisa, lakini pia faini ya miaka 2 kuto kujihusisha na soka la Tanzania ama nje Tanzania ni swala zito kweli kweli katika hatua hapa na pale, kwa sababu mambo yamezidi kuhappen this time around. Sasa bana, alipewa hiyo adhabu kama imezua gumzo na take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa watu wengi wamejaribu kuzua gumzo na kusema kwamba asamehewe, asamehewe, amefanya kosa. Hata bunge wanajaribu kukaa chini na kujaribu kumcheki. Namzungumzia hapa spika wa bunge mkuu, mwanamama kabisa pale, lakini pia kukaa na kusema kwamba TFF amsamehe Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa mabingwa mara 28. Lakini pia swala kazua gumzo, Haji Sunday Manara akaenda kukata rufaa na ndivyo ambavyo akapunguziwa adhabu. Cha kushangaza zaidi, akaachiwa miaka 2 ile asijihusishe na soka la Tanzania ama nje ya Tanzania, lakini pia adhabu yake ya shilingi milioni 20 ikapungua kwa shilingi milioni 10. Swala hili kali limezua gumzo, wakasema kwamba wanamuonea kweli kweli Haji Sunday Manara na kumpunguzia ili wakamwachia ili miaka ya kutumikia kifungo chake cha kuto kujihusisha na soka la Tanzania ama nje ya Tanzania. Swala hili limezua gumzo, ndivyo ambavyo na likawa lime take over. Sasa leo bana imechezeka mechi kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Yanga katika uwanja wa mitaa huko Singida. Swala hili lime take over, ndivyo ambavyo mara baada ya kushinda goli 2-0, TFF muda huo wakatuma barua wakasema kwamba ni taarifa kwa umma ikufikie kwamba Haji Sunday Manara ameshakwisha kusamehewa. Sisi Rich Sport na Sun Sport tupo pamoja kukupa kile ambacho kiu yako unaimaliza kabisa, kwa sababu tunaamini kwamba sisi ni juisi bora kabisa, tunakupa kile ambacho kenye ukweli takriban 100%. Habari zetu sisi tunafanya uchunguzi kwa kina na kwa undani zaidi kukupa kile ambacho unapenda wewe kama mwanakandanda, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Chaguo pekee kabisa, hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu pendwa kabisa ya Rich Sport, sambamba kabisa na Sun Sport, kukupa kitu ambacho kime happen this time around. Ndivyo ambavyo Haji Sunday Manara Suna Sports kesho atarejea katika ofisi zake za Jangwani kama msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Haji Sunday Manara K Bugatti, ndivyo ambavyo atarejea na furaha imekuwa kubwa kweli kwa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Sasa mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Je, umefurahi the way alivyosamehewa au hujafurahi? Nacheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Richard Sanga, ukipenda kuita Screen Protector utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Rich Sport, sambamba kabisa tuko na Sun Sport kukupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100% ndiyo kazi yetu. Kisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like, una comment, utakuwa mjanja kila.